Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko leo amezindua maonyesho ya kimataifa ya Tanzania Time Expo 2024 ambayo yameanza leo katika viwanja vya biashara vya kimataifa Dar es Salaam. Maonyesho hayo yameandaliwa na Shirikisho la Viwanda Tanzania CTI kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko amezindua maonyesho hayo kwa niaba ya Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango.
Naomba kuwasilisha kwenu salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mlimwalika kuja kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu ya leo, na kwa kweli alitamani sana kuwepo hapa, lakini kutokana na uwepo wa majukumu mengine ameshindwa kuja na amenituma mimi nimwakilishe ili nifikishe salamu zake, lakini pili kufanya kazi hiyo ya kufungua maonyesho haya. Kwa kuwa nimepata bahati ya kushiriki katika tukio hili adhimu, kwa niaba yake na mimi niseme nawashukuru sana kwa mapokezi mazuri mlionipa, kwa namna mlivyonitembeza kwenye mabanda, na nimeona kazi zinazofanyika, namna ambavyo zimepangwa vizuri. Hongereni sana sana sana. Kwa namna ya pekee ni washukuru waonyeshaji na waonyeshaji wote na watembeleaji wote kutoka ndani na nje ya nchi mliokuja kushiriki kwenye maonyesho ya viwanda Tanzania. Washiriki maonyesho haya ya pili ya kimataifa ya viwanda Tanzania 2024 ni nyenzo muhimu ya kukuza sekta ya viwanda na uchumi na kuwatambulisha au kuwakutanisha kwa pamoja wazalishaji na wanunuzi wenye teknolojia mbalimbali wa bidhaa mbalimbali. Hivyo ndio sababu Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia taasisi yake ya TanTrade kwa kushirikiana na CTI waliona kuna umuhimu wa kuandaa maonyesho haya mwaka 2024 ili kutoa fursa kwa sekta ya viwanda kujitangaza pamoja na wafanyabiashara kupata nafasi kama jukwaa la kubadilishana uzoefu na mawazo na ufundi na teknolojia wakati wa maonyesho haya. Nataka niseme kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndo anaongoza serikali ya awamu ya sita itaendelea kuweka mazingira bora ya kibiashara na kuwawezesha wananchi na hasa wafanyabiashara kukuza biashara zao na mitaji yao ili kuweza kupatikana kwa ajira kwa watu wetu na kuwapunguzia umaskini. Na nitoe wito kwa waandaaji wote kuendelea kuboresha maonyesho haya ili kuleta wadau wengi zaidi pamoja na kutangaza na kujifunza, kujadiliana na majukwaa mbalimbali ili tuweze kupata tija kwenye maonyesho haya. Ndugu washiriki, Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati mmemwalika alinituma nije nifanye kazi moja ya kufungua maonyesho haya. Nitoe wito kwako na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, zile njia za panya tusipozidhibiti hawa wote wataondoka kwenye biashara, alafu watakuja watu ambao kazi yao ni kupitisha vitu kwa magendo. Kufanya hivyo tutakuwa watu ambao wakati wote tuna deficit ya budget wakati biashara kubwa zinafanyika ndani ya nchi. Kuwa na matatizo makubwa ya umeme kwenye nchi yetu. Mnatambua tulikuwa na mgao uliotokana sina sababu nyingine, lakini kutokana na upungufu wa uwepo wa umeme kwenye nchi yetu. Nafurahi kuambia wenye viwanda wote mlioko hapa kwamba tatizo hili limeisha sasa. Umeme tulionao tunayo ziada ya kutosha. Tunayo ziada ya kutosha, na hata mkienda kuangalia leo matumizi ya umeme tunaozalisha kwa gesi yamepungua. Kwa nini? Kwa sababu umeme wa maji umeongeza nguvu kubwa. Kwa hiyo yale matatizo ya umeme yale tuliyokuwa tunayazungumza, nataka niwatoe wasiwasi kwamba serikali imeweka mipango mizuri ya kuhakikisha kuwa matatizo haya yanaisha. Na kwa sababu hiyo nitoe wito kwa wenye viwanda, tumieni umeme huu kwa ajili ya kuzalisha bidhaa. Lakini tuna ajenda yetu kubwa ya nishati safi ya kupikia. Nitoe wito wakati wa maonyesho haya tuwakumbushe Watanzania vile vile kuwa kuhama kwenye nishati isiyokuwa safi, twende kwenye nishati safi ya kupikia. Mabibi na mabwana, waalikwa wote, nataka nimalizie tena kwa kuwakumbusha kuwa nchi yetu tunaandaa dira ya maendeleo inayotupeleka hadi mwaka 2050, yani National Development Vision 2050. Na mwaka huu vile vile mnafahamu kuwa tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Haitakuwa sawa nikitoka kwenye jukwaa hili bila kuwakumbusha wafanyabiashara, wadau wote mliokuja hapa kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni kitu muhimu kwa maendeleo yetu. Tukumbushane mahali tuliko, wote tushiriki. Wale wanaokusudia kugombea, wenye sifa wajipime wakagombee.
Tukihubiri amani miongoni mwetu badala ya magawanyiko na siasa za chuki.
Kama nilivyosema, maonyesho haya ni ya pili kimataifa ya viwanda Tanzania ambayo imeendelea kuwa kiungo muhimu sana katika kutoa fursa kwa wazalishaji, lakini na taasisi wezeshi kutangaza bidhaa na huduma wanazozitoa, lakini zaidi kujifunza teknolojia mpya na za kisasa za uzalishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya yanasaidia kuwakutanisha wazalishaji na wadau wengine wa sekta za biashara kama nilivyosema, kutoka nchi pia mbalimbali na kufanya majadiliano ya kina ya namna ya kuboresha mazingira ya uzalishaji, lakini pia na ufanyaji biashara hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya ni ya pili kama nilivyosema, na yameshirikisha sasa washiriki zaidi ya 250 ukilinganisha na washiriki 79 walioshiriki mwaka jana, ambayo ni sawa na ongezeko zaidi ya asilimia 225.
Sasa kinachokuja kufanyika, wakitoka kwenda sehemu ambako kuna production ya hivi vitu, wanabandika hizo specifications kwenye hiyo solar, kwenye hiyo taa na kwenye hiyo electric pole. Lakini tukifikisha ingia hapa ndani, hatuna utaalamu wa kupima ubora wa taa, ubora wa solar na ubora wa electric pole. Sasa ili tuweze kudhibiti hapa, pia iwe theme mojawapo iwe vitu ambavyo vinakuwa vinatumika mara nyingi kwenye masoko ya ndani, basi tuhamasishe wawekezaji kwenye maeneo hayo.